Nyanja TV habari. Hiki ni kipindi cha Asili Yetu kutoka hapa Nyanja TV ambacho kinawatembelea watu mbalimbali na kuweza kusikiliza mila na desturi za makabila, lakini pamoja na hilo ni moja ya kuwafundisha vijana wetu wanaochipukia wanakuwa wanatambua umuhimu wa kutambua mila na desturi za makabila yao. Naitwa Laurent William, nyuma ya kamera niko na Jafet Pascal Kipenda Watoto ambaye anatuwezesha kutufikisha katika safari hii tunapoelekea kwenda kuzungumza na ndugu yetu hapa. Karibu kwa majina.
Ndiyo ndugu mtangazaji, mimi naitwa Januari Rashidi Mpalu, ni mzaliwa wa Mpanda hii mkoa wa Katavi, ila nimezaliwa Mwese namba 7.
Na tunasikia ndugu zetu leo tunazungumza na ndugu zetu Wabende kutaka kujua mambo mbalimbali kuhusiana na kabila la Wabende. Tunataka kujua kwamba Mbende ni asili yake ni wapi?
Mbende, maana kuna makabila kama wawili, kuna Mbende, kuna Mtongwe. Mbende asili yake ni kutoka Buha. Buha Waha asili yao kubwa ni Warundi. Mtongwe, Watongwe asili yao kubwa ni kutoka Kongo. Na ukivuka Kongo kuna mlima mmoja unaitwa Tembwe. Tembwe pale ndio kuna Watongwe. Watongwe ambaye ndio asili yangu mimi rasmi, na ndio maana kuitwa Mpalu wa Luba. Tulitokelea Kongo. Na kama tunasalimiana kwa kusesha. Unaona? Maana ya ngela ni kuegesha. Na kuhamia huku Watongwe. Watongwe asili yao ni uchu sana, nyama, samaki. Na walivyovuka walikuwa wanajitenga. Tutajenga tuta kubwa mfano wa nyumba hiyo. Alafu juu tutapanda minyaa, tutaachia mlango wa kutokea. Huo ni utemi wangu mimi. Utemu mwingine unazokawa Mpanda ndogo. Na wao na yeye aliegesha hivyo hivyo. Kwa mfano kama Muha ndio ametokea Burundi, amejenga Mpanda ndogo, na yeye atatengeneza hivyo hivyo. Tuko naitwa Kabungulwe. Hiyo Kabungulwe ndio hiyo nani
Maana yake nini? Tawala za watu.
tawala yani ya chifu.
Okay, mtazamaji, kama unaendelea kuangalia kipindi hiki cha Asili Yetu, tunakwenda sasa kujua na mtemi wa ndugu zetu wa hawa Wabende alikuwa anaitwa nani na alikuwa ametokea wapi huyo mtemi? Karibu.
Mtemi wa kipindi hicho, kipindi cha utawala huo, kuna mmoja mtemi alikuwa anaitwa Lutangasia. Lutangasia alipoingia alikutana na mtemi mmoja kutoka Lubalisi. Sasa hawa wawili jinsi ya kutaka kuoana ndipo paliko kuwa panatokea shida. Mimi nina kijana wangu amefikia umri wa kutaka kuoa, lazima niandae mikuki hapa na ngao, twende kuvamia kule. Tutakapokuwa tumevamia, mwenye atashinda katika mapigano ndiye atakayeoa huyo mwana, huyo binti huyo. Kwa hiyo tukaishi kwa mfumo huo wa kutekana. Mwenye anakuwa na chakula kingi kizuri, lazima twende tukateke kule kwa kupigana kwa vita vya mikuki, mapanga.
Na mlikuwa mna hiyo vita vilikuwa vinapelekea mauaji.
Ni mauaji kabisa.
Kwa nini ilikuwa inakuwa hivyo?
Yaani ni utawala, sababu huwezi kwenda kubeba mtoto wa mtu wakati yuko kwenye utawala mwingine. Unaona? Kwa hiyo mambo hayo unayoyasikia ya vita hayakuanza leo, ni muda mrefu. Hata ukisikia kina Chifu Milambo, kina Chifu nani, wote walikuwa wanafanya utawala. Kwa mfano ukawa na ufugaji sehemu fulani, mimi hapa sina ufugaji, lazima twende tukafanye vita ili tuweze kuchukua zile mifugo yenye iko kule. Na huku huku utawala uliovuka kutoka Kongo na kuvuka kutoka Burundi, waliofuata malisho, kufata chakula, kufata, maana chakula chao kikubwa kilikuwa ni nyama. Kwa hiyo ndio hicho kilichokuwa kinatokea.
Na sasa wewe sasa unatoka kwenye familia ya tuseme kwenye utawala upi sasa? Wewe kama wewe unatoka kwenye utawala upi?
Mimi utawala wa Watongwe ambaye ni chimbuko ni kutoka Kongo, Mlima Tembwe.
Wa Watongwe. Ambaye alikuwa anaitwa chifu anaitwa
Huyu chifu aliyofikia kutoka Huku alikuwa Chifu Lutangasia.
Lutangasia. Na vipi katika swala zima la kilimo? Labda Wabende mnatumia kilimo gani?
Sana sisi Watongwe na Wabende kilimo chetu kikubwa ni mihogo, mtama, mahindi. Ndio chakula kikuu cha Watongwe.
Kwa hiyo hicho kilimo mnachokilima ndio chakula pia mnachokitumia.
Sasa katika kutumia chakula, muhogo tulikuwa tunaloweka siku moja, ya pili unatoa unaanika. Mahindi tulikuwa tunakoboa. Ukishakoboa unayapeta, unaenda kuosha, unayakaanga, unaanza kusaga kwa jiwe, ndio unapika ugali. Na mtama ni hivyo hivyo, mnakoboa, mnapeta, mnasaga kwa jiwe, ndio ugali tulikuwa tunatumia. Ndio
Na katika nani matumizi sasa ya hiyo vyakula labda ambavyo mlikuwa sasa mnakula kwamba sasa hiki ni chakula pendwa kabisa kwa ndugu zetu Wabende, chakula pendwa. Kuna vyakula sawa, lakini kuna kile chakula ambacho ni cha asilia, hata azaliwe mtoto leo anapewa chakula lazima hale chakula fulani. Ni chakula gani?
mahindi.
Mahindi ya kuchoma, ya kupika, ya ugali kama ugali.
Ni ugali. Maana hata uji tunatumia ni unga wa mahindi.
Mtazamaji wa Nyanja TV, unasikia mazuri yaliyoko kwa ndugu zetu Wabende. Hapa tuko mkoa wa Katavi, lakini tuko leo manispaa ya Mpanda, ambapo tunaendelea kuongea na ndugu yetu hapa akitupatia vitu vingi sana kuhusiana na kabila la Wabende, na tunakwenda kuangalia sasa katika swala zima la utamaduni. Tumetoka kwenye vyakula kujua Watemi na zile ngome zao tumezielewa, lakini tunakwenda kujua sasa utamaduni asili wa Mbende ni upi. Karibu.
Utamaduni wa Mbende asilia, kwanza ilivyokuwa bado hakuja kuja haya mavazi, tulikuwa tunavaa mti wa mlumba, kwa kikabila unaitwa mjimo. Mjimo nikikuelekeza unaweza kautambua. Kuna mti mkubwa huko hapo njiani, kama unapandisha kwa ule mzee mwenye manywele, ndio bado upo hapo. Ule mti ulikuwa unakobolewa, unachunwa kangozi ka juu, unapondwa pondwa, ndio unavaa. Kwa hiyo mpaka atakapo balehe ndio anamtengenezea kagome kadogo hapa. Wamama wao ndio walikuwa wanavaa hilo gome. Mwanaume unalivaa hilo gome limepondwa safi kama nguo, na lingine unajifunga hivi, unaendelea na safari zako.
Lakini mpaka sasa bado unaweza kuendelea kutengeneza nguo za aina hii? Inawezekana.
Naiponda kabisa na kutengenezea nguo nzuri ya asili safi kabisa. Bado kumbukumbu ninayo, sababu nyumbani kwetu utawala uliokuwepo kulikuwa jumba kubwa na ndipo palikuwa hivyo vitu.
Safi sana. Sasa ngoma ya asili ya Mbende, ngoma ya asili ya Mbende ni ngoma inaitwaje? Au kuna ngoma labda zaidi ya moja au ni hiyo moja au ziko mbili tatu, zinaitwaje ngoma za Kibende za utamaduni sasa?
Ngoma za Kibende kuna kanaitwa katumba kubwa intaja.
Hiyo katumba inapigwaje? Ni ngoma ya aina gani tuseme?
Mfano huko hapo pazuri tule pale mambo tumeishiwa ngozi. Hebu kalete kamoja akaone. Na ingine kubwa na kubwa zaidi. Tulikuwa tunapiga mnyagilo, ntaja no busambele ne mahigo higo. Hivyo ndio ngoma ya asili ya Watongwe.
Ya Watongwe. Na hakuna ngoma nyingine tofauti na hiyo.
Mtongwe alikuwa na ngoma hiyo.
Na hiyo ngoma hiyo ngoma ya kiasili ya Wabende ilikuwa inapigwa wakati gani? Labda ilikuwa inapigwa labda kipindi cha sherehe au kipindi cha mahafa au kipindi cha mavuno, ilikuwa inapigwa wakati gani?
Sisi Watongwe na Wabende kuna muda wa kupiga ambaye ni asili. Kwa mfano mwezi wa 11 tumemaliza labda kulina asali, tulikuwa tunatengeneza kangala. Ndio sasa hiyo mnaalikana vitongoji kwa vitongoji, mnakusanyika sehemu moja, mkimaliza mnahamia sehemu nyingine, hivyo hivyo. Ngoma ingine inapigwa labda kwenye sherehe, mtoto anaolewa, ndio inapigwa hiyo ngoma, mwaliko kama harusi. Ngoma ingine inaalikwa labda kutengeneza mambo ya mila.
Ndio zinapigwa hizo ngoma.
Mtazamaji wa Nyanja TV, tunakwenda kutazama ngoma ya ndugu zetu Wabende moja kwa moja katika kipindi cha Asili Yetu hapa Nyanja TV.
Ndio zinapigwa hizo ngoma.
Aha. Mtazamaji, kama unavyoangalia mkononi hapa nina kipande cha ngoma hiyo ambayo inaitwa ngoma gani umesema?
Katumba.
Hii inaitwa Katumba. Yaani hapa tumepungukiwa na ngozi tu kwa sababu ni ya muda mrefu, lakini ndio unavyoona uhalisia. Ilikuwa imetengenezwa hivi ndani na shimo, lakini pembeni hapa ina misumari misumari fulani hivi ambayo imetobolewa. Kwa hiyo ni sehemu inaashiria kwamba kulikuwa kuna ngozi. Ilikuwa ni ngozi ya mnyama gani?
Utu tudogo tudogo tunatupenda kutuwekea ngozi ya kenge.
Aha, ngozi ya kenge.
Kubwa tunawekea ngozi ya sikio la tembo. Ndio ilikuwa asili.
Aha, kubwa. I say. Mtazamaji, haya ndio mazuri unayoweza kuyapata katika kipindi cha Asili Yetu hapa. Na tunaweza kuona vitu vingi sana. Yaani katika Asili Yetu unapata kujua vitu vingi sana. Na vile vile wewe mtazamaji unatazama Nyanja TV unawaka kwamba utapata vitu vizuri kutoka hapa hapa Nyanja TV, na hapa hapa mkoa wa Katavi kuna vitu vingi tunavipata kupitia kipindi cha Asili Yetu. Kijana akitaka kuoa au binti akitaka kuolewa.
Akitaka kuoa. Yaani kwa pamoja sisi tulikuwa tunatumia, sio hivi kama sasa hivi vijana wanapendana na kuchukuana. Kijana anapokuwa ni sisi wazazi tunakuwa tunajadiliana, mimi na mama mtoto. Kijana wetu huyu amefikia umri wa kuweza kuoa. Ndiyo sasa hapo tutakapoondoka kumtafuta mzee wa heshima, tunamwambia mimi nimependa mji ule kwenda kuzaliwa. Huyo mzee ataondoka mpaka pale. Atafika, atatafuta bibi kizee wa pale ambaye ndio mwiju anakakale kanamuita bibi. Hodi, karibu, wanaingia ndani. Bwana anauliza, binti yako huyu amechumbiwa? Akasema mjukuu wangu bado hajachumbiwa. Kwa mzee fulani. Kwa mfano anasema kwa mzee Mpalu kuna kijana tayari amechipukia anataka kuoa. Unasemaje? Bibi mtu atamwambia hilo niachie, nipe siku mbili. Basi yule mshenga atarudi nyumbani. Akisharudi nyumbani baada ya siku mbili atarudi tena kule kwenda kuchukua majibu. Tayari atakuta yule binti naye ameshaandaliwa. Kwanza atamuita bibi yake. Kwa mzee fulani kuna kijana yuko hivi na hivi, unamuonaga? Ndio. Huyo anataka kukuoa. Unasemaje? Sababu walikuwa hawakatai. Mimi niko sawa, nipo tayari kuolewa kwenye ule mji. Alafu mimi ndio nitaondoka sasa kumwambia mzee wangu mimi ambaye huyo kijana wangu ni babu yake, ataenda kuongea naye mjukuu wake. Mjukuu wangu umekuwa, inatakiwa kuwa na nyumba. Mtoto hawezi kukataa, atasema babu sawa. Basi yule akileta majibu ndio tutatafuta tena mshenga. Tayari yule alienda kule, yule hahusiki tena kuwa mshenga. Tunatafuta tena mshenga mwingine ndiye atakayeenda sasa pale kwenda kuomba ushenga. Tukishakubaliwa ndio tunajipanga sasa huku kuchukua huyu kijana wangu, yule mtu tutakuta naye wamemficha tayari. Sisi tutafika kama majirani kama hapa. Mimi ambaye ni mzazi wa kijana nitabaki hapa na kijana wangu. Yule mshenga na babu yake ndio utaenda kwenye ule mji tunaotaka kuoa.
Watakuwa wanazungumza, wanatoa maneno kule, wanaleta huku, tunatoa maneno huku, wanapeleka kule, mpaka tutakapokuwa tumefikia sasa tayari makubaliano yamefikia makubaliano, ndipo sasa yule binti atatolewa sebleni na huyu kijana wetu tutamtoa, ndio watakuja wamchukue yule kijana wangu wampeleke kule kwenda wakajione na yule binti. Watakapokuwa wamekubaliana sasa, umemuona, mmekubaliana kuoana, ndio anatuja sasa na sisi wazazi kwenda kuwaona hawa watoto ambao wanataka kuoana. Mmekubaliana, ndio inaanza kupangwa sasa mahali.
Mahali shilingi ngapi? Au ni ng'ombe wangapi?
Mahali zamani tulivyokuwa tunaposa ilikuwa ni shilingi 300, bunduki moja na mbuzi wawili, jike na dume.
Kama una bunduki.
Itabidi sasa ulipe hela ya kulingana na bunduki.
Kwa hiyo inaashiria kwamba Wabende walikuwa ni watu ambao ni wawindaji.
Tena ni mwindaji maarufu sana, na ndiyo maana walikuwa wamejitenga kutengeneza kila huyo utemi wake.
Kwa hiyo katika swala zima la uwindaji mlikuwa mnapenda kuwinda wanyama wa aina gani?
Sana walikuwa wanapendwa kuwindwa ni mbawala, nyati, pofu, kongoni, swala.
Kwa hiyo sasa chakula kitamu sasa katika hizo nyama ni nyama ipi ambayo Mbende alikuwa anapenda kuliko nyingine?
Yaani mboga kama msusa ilikuwa ni insha, ndio msusa huo na mbawala, maana zenyewe zilikuwa zinacheza kama umeshafyeka msitu, mmelima, mmevuna mahindi, umekaa nyumbani unakaona kana kama hapo, unamwambia kijana kama huyu, umekuwa hapo nawe kajifundishe kuchuma mboga, unamwekea nyanda tatu, anaondoka anazunguka kidogo tu, unasikia taka ameanguka tayari, anakuja amekabeba begani, wanachuna.
Ndio msusa huo.
Huo ndio msusa sisi.
Kwa hiyo mlipokuwa mnatumia mishale, ilikuwa mnatumia mishale yenye sumu kali. Na kama ilikuwa ni sumu kali, mlikuwa mnafanyaje kula ile nyama ambayo ina sumu kali?
Tulikuwa tunatumia kama ni mnyama mkali, sumu ambaye nyama yake tunaweza tukaila, tulikuwa tunatumia kuna mizizi fulani ambayo tulikuwa tunaitumia. Ila kama ni vita tulikuwa tunamchukua koboko. Tukishamuua koboko tunamfukia chini kwa kitambaa na zile mishale, anaozea pale, au tunamning'iniza juu. Anapoanza kuoza anaanza kushusha ile sumu, tunakuwa mmeweka kopo chini, ila kwa inadondokea ile sumu kwenye kopo.
Ile sumu.
Sasa ile mishale ndio itapakwa ile sumu, afu mnafunga kitambaa kwenye makali yake. Na maana mnapoenda vitani ndio unafungua ile kitambaa unaweka, yani hata imuguse huyo amekwenda.
Uchawi, kitu ambacho hakitakiwi. Labda mlikuwa mnafanyaje katika hilo?
Kwa makatazo ya kabila la Kitongwe na Kibende, ambapo mtu akikiuka maadili atawekwa kitengo cha maonyo cha mara ya kwanza. Cha mara ya pili asipofuatilia hilo onyo, ina maana kulikuwa miko sasa. Mwiko wake mfano kama ni binti akishakiuka kuna madhara, sababu mila ilikuwa inazingatiwa. Anaweza akachanjwa kitu akirudia. Kwa sisi kwa mila akikiuka anaweza kajipasua mwenyewe, tunaita msonga. Akawa anavuja damu moja kwa moja. Hayo ndio ilikuwa makatazo ya mila. Kijana akikosea na yeye huku chini kuna haribika hivyo hivyo.
Wanamharibia maisha. Bwana, mambo ni mazuri kabisa mtazamaji wangu wa Nyanja TV, mambo ni mazuri, tunazidi kupata vitu vizuri kabisa, ni madini kwa watoto wetu ambao wanakuwa sasa wanakwenda katika stage kama alionayo mzee hapa au mimi nilionayo mimi kama mimi. Bwana, tunapata mambo makubwa sana, tunajifunza vitu vingi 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 sana kuhusiana na asili yetu. Ni kujua utamaduni na asili yetu, kwa sababu imefikia hatua watoto wamekiuka maadili, wametoka kwenye utamaduni. Kwa hiyo kurejesha utamaduni tunakwenda kwa njia kama hizi hapa, kuwatembelea watu wa makabila tofauti tofauti, wanasimulia vijana wao jinsi walivyokuwa wanaishi hapo zamani.
Sasa tunakaribia mwishoni mwishoni, tunakwenda kujua sasa kitu kimoja kwamba labda wewe ni kijana umefiwa labda mke au mke kafiwa mume, labda ni mambo gani kwa mnayafanya?
Kwa kweli, kwa kijana au baba wa nyumba umefiwa mke, kulikuwa na mila ya kuzingatia. Sasa hivi nadhani hizo mila zimeisha. Ni mfano umefiwa mtoto, umefiwa mke, yote ni maafa. Kuna kuzingatia. Lazima utafungwa kwanza kitambaa cheupe na cheusi. Hivyo vinakuimanisha kwamba wewe umefiwa mke au mume.
Unafungwa kwenye mikono, kwenye nini?
Kwenye mikono.
Mikono yote miwili?
Ni mkono mmoja.
Yote unafungwa kwa pamoja.
Watakufunga nguo nyeupe mkononi, kichwani utakuwa na kilemba cheusi cha kujulisha kwamba wewe umefiwa.
Cheusi Ndio.
Hasa kama ni mwanaume umewahi kufa, mwanamke amebaki, katika mila zetu hawezi kuondoka kwenda kwao. Hata awe kama huyu hapa kijana mdogo. Huyo mama labda ana nzao mbili. Lazima kama haka ndio katamlisi, atakasubiri mpaka kakue kafikie umri wa kuweza kumlisi huyu tena, ili waendeleze kuzaa wale watoto tena.
Ndio. Lakini sasa tunakuja kuangalia labda serikali ilisha ya valia njuga kwamba hizo mila za kurithi wajane hazitakiwi. Sasa mnafanyaje kwa kipindi kama hiki?
Kwa kweli kuvunja mila, yani mpaka hapo unachanganyikiwa. Yani mambo ya serikali kuvunja mila ndipo wanapokuja kukiuka mambo ya asili. Hiyo ni asili. Huyu kijana aliyolisi huyu mama, sio kusema kwamba ndio atakuwa ni wewe huyo. Atachukua mwingine naye kwanza naye na moja. Tunaogopa nini? Hawa watoto ambao walizaliwa na yule marehemu watakapoondoka pale, si unajua mtoto kwa mama atafata mama, atakwenda kuwa na maadili mengine ambaye sio asili ya mila zetu.
Ndio. Sasa kuna baadhi ya makabila ugonjwa gani ambao ulikuwa unasumbua?
Wabende ugonjwa sana uliokuwa unasumbua ni busha. Busha ndio ilikuwa inasumbua.
Hiyo ilikuwa ni lazima. Na mengine ilikuwa ni vipi?
Magonjwa mengine kulikuwa hakuna. Yaani likijitokeza hilo la ukoma au macho hiyo tunakuwa tunaita buputu wa kutoa utu. Lakini sana tulichokuwa tunaona sana unamkuta anabusha.
Na kwa upande wa wanawake, magonjwa yalikuwa yanasumbua wanawake?
Wanawake kilichokuwa kinawasumbua sana ni mgongo.
Mgongo. Ilikuwa ni magonjwa ya asili ya kwenu kabisa.
Asili yale.
Na huu ugonjwa wa nani, labda nonda, ulikuwa sio, ulikuwa wapati
Nonda huo sio ugonjwa wa asili. Sisi tunauita kahuweka. Kahuweka. Sasa ile sisi ni kujiina tu. Hiyo wote unatoa. Hivi donda tumbo anayosema ya kuja sasa hivi haipo kabisa. Unamkuta mzee anakuwa mpaka anazeheka miaka 100, 100. Hujawahi kusikia ugonjwa wa mgongo na nini, kwamba nonda sana ni mgongo tu ndio utamkuta ameinama. Haya magonjwa mengine tumekuja kuyasikia sikia, kulikuwa hakuna kabisa. Sababu ya vyakula vyenye havina kemikali.
Kama tuna vyakula ambavyo.
Vyenye havina kemikali.
Sasa kwa Wabende ni pombe gani ambayo mlikuwa mnatumia?
Nkangala.
Hiyo ilikuwa inapikwaje hiyo?
Kangala tulikuwa tunachachisha pumba. Ukishachacha pumba unaichemsha, inatopota mpaka inaiva, inaleta mafuta juu. Unaiacha inapoa. Unachukua mahindi unakaanga uketo. Ukishakaanga uketo unatwanga, ndio unatupia mule. Ikishaumuka unakamua, ndio unachukua sasa asali unachanganya.
Mtazamaji wa Nyanja TV, uketo unaposikia wanakwambia mahindi ya uketo ni mahindi fulani hivi, hata sisi kwenye utoto tumeyachezea sana. Unaweka mahindi, unapukuchua mahindi kwenye bunzi pale, alafu unakaanga kaanga, yanakuwa makavu makavu fulani hivi, alafu tunatafuna kama njugu, si ndio?
Ndio.
Ndio unaitwa uketo.
Kwa Kibende luketo. Ndio ushatuanga au kusaga, ndio unatupia mule sasa mwenye ile pumba ambaye ndio imeumuka sasa. Kishaumuka unachuja. Kama umechukua ni lita 20, basi inabidi kalita 5 ka asali ndio umwagie mule.
Ndio uchukue jani la mgomba ufunge kwa juu siku 3, utakuta lile jani limeungua kabisa, limebabuka tayari, ndio unafunua. Yaani ni ka kikombe. Kwa kwenda uende umekula, kwa kunywa uwe umefunga na nani na kamba. Maana ukichelewa kwenda uani kwa kweli mambo ni hapo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kinywaji kikubwa ni kangala.
Mkangala. Na mlikuwa mnakunywa labda kwa makundi au kwa katika kipindi cha sherehe sherehe au ni kila mmoja kwa wakati wake?
Sana ni kwa makundi kama nilivyokusimulia mwezi wa 11 kipindi cha mavuno ya asali. Mwenye anajiwekeza asali yake ndani, ndivyo hivyo akijisikia awamu hii nataka ninywe, anajitengenezea kama ni kalita 10, anamwalika na rafiki yake, wanakaa kama hivi, anakuwa anakunywa, anaweza kamwalika sanzi yake, anakuwa anakunywa. Kwa hiyo ilikuwa kwamba sio kama hivi ulevi wa kila siku zamani, hapana. Ilikuwa ni kama hivyo, ukisikia nataka tujipongeze, ndio hiyo mnatengeneza kangala mnakunywa, sababu viunganishi vilikuwa vichache
Kitu kinawaingizia, kinaingiza uchumi, labda fedha, labda nini, maendeleo, mlikuwa mna vitu gani mnatumia?
sana. Wabende kitu kilichokuwa kinawapatia kipato ni asali, maana muhindi ulikuwa hauuzwi, mtama hauuzwi, muhogo hauuzwi, ni asali. Kwa hiyo ukishabangua asali mwezi wa 11 unajiwekeza yale madumu ya asali, unajiwekeza nta. Basi unapotaka hela ya chumvi na nguo, unabeba nta zako, unapandisha kwenda kutafuta. Ukishafika huko, maana ni safari, unaweza ukatoka Mwese ukapiga safari mpaka Kigoma, Kigoma ukavuka mpaka Burundi, ndio pate soko la nta. Ukishauza nta zako sasa unatoka umenunua sasa nguo kule kule Burundi za kuweza kuletea familia yako.
Asante sana. Mpaka hapo sasa tunakwenda tunatoa sasa mawaidha. Ujumbe gani sasa unaowaachia vijana wanaotazama kipindi hiki cha Asili Yetu kuhusiana na utunzaji wa mila na desturi? Sijui unawaambiaje?
Kwa kweli vijana sasa hivi naona mila kama imepungua na maadili yamepungua. Naomba turudi kwenye mila zetu. Pamoja tumeshakuwa mchanganyikeni, ni mjini, lakini mila tunaomba zizingatiwe, na sisi wazazi tuwe na muda wa kukaa na watoto wetu kuweza kuhabarisha habari za nyuma. Inatakiwa baada ya wiki unakusanya watoto, unaanza kuwapa habari za nyuma jinsi ilivyokuwa na jinsi mpaka sasa hivi ipoje, ili tuweze kuepukana na haya mambo ambaye mila zetu zimeanza kupotea.
Asante sana. Mpaka hapo mtazamaji wa Nyanja TV, kipindi hiki cha Asili Yetu kwa leo hakina la ziada. Ni shukuru tu kwamba nimepewa ushirikiano mzuri na ndugu yangu hapa, huyu ni Mbende. Lakini vile vile katika kipindi hiki kama alivyoweza kusema kwamba lazima turudi kwenye mila zetu, lazima tuangalie desturi za wazee wetu walikuwa wanaishi maisha gani. Ni Laurent William, Nyanja TV, nyuma ya kamera niko na Jafet Pascal Kipenda Watoto ambaye ameniwezesha kunionyesha katika ulimwengu huu. Asante. Karibu katika kipindi kingine.